Ninafaa kuwa likizo huku Ujerumani, sifanyi kazi, lakini kwa siku tatu ama mbili zilizopita nimechukua wakati huo kuongea na Watanzania wengi. Wengi wamenitumia, mamia ya watu wamenitumia picha ama video wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Hata nimezungumza na wenzangu wanahabari wa Bongo ambao pia wana mengi ya kusema, lakini hawawezi, na itachukua labda wiki ingine moja ama mbili, mimi na wenzangu tukifanya kile tunaita verification, geolocation, tuhakikishe kwamba ripoti yetu ya CNN iko sahihi na dunia inajua kilichotendeka kwa ukweli. Asanteni sana kwa usaidizi wenu.
Ya kufuatia mauaji nchini Tanzania baada na vilevile wakati wa uchaguzi, kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika nyuma ya pazia. Wanasiasa wanajaribu kukana, wanasema kuwa taifa la Tanzania ni taifa la amani na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan haijahusika na mauaji ambayo yalifanyika nchini Tanzania. Ikumbukwe vijana waliumizwa, wengine wakapotezwa, wengine wakapigwa risasi, wakafanyiwa ukatili kwa ujumla na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi. Sasa huu ni ukatili ambao umewavutia watu wengi zaidi dunia nzima, na kuna video moja ambayo imekuwa posted na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii, na ni video ya mwanahabari ambaye kitovu cha asili yake ni nchini Kenya. Huyu ni mwanahabari ambaye anajulikana kama Larry Madowo, na ikumbukwe Larry Madowo anafanya kazi na stesheni ya CNN runinga ya kimataifa. Sasa Larry Madowo akiwa nchini Ujerumani anasema kuwa yuko likizoni, lakini anawasihi wa Tanzania ambao wana video tofauti tofauti za ukatili ambazo zilifanyika nchini Tanzania wamtumie ndiyo angalau aendelee ama ajaribu kufanya ripoti kuhusiana na maovu ambayo yalikuwa yanafanyika nchini Tanzania wakati na baada ya uchaguzi. Larry Madowo kwenye video hii anasema kuwa ameongea na baadhi ya Watanzania na vilevile wanahabari kutoka nchini Tanzania, lakini inaonekana hofu imetanda zaidi. Sasa hawa ni wanahabari ambao wanatoka nchini Tanzania ndio wanatoa kauli yao kuhusiana na machafuko ambayo yameshuhudiwa nchini Tanzania, lakini hawataki watajwe. Inaonekana kuwa wameingiwa uoga wa kupitiliza. Sasa Larry Madowo kwenye video hii anawaongelesha Watanzania, anawaambia ibana, yeyote ambaye ana ushahidi wa kutosha kuhusu ukatili ambao wananchi walifanyiwa nchini Tanzania, hakikisha kuwa umenitumia video hiyo kwenye mtandao wa kijamii ama namba zangu za WhatsApp, kwa maana kuna zile ripoti ambazo CNN inatengeza kuhusiana na ukatili ambao ulifanyika nchini Tanzania. Hapo mwanzoni kulikuwa na video moja ya Larry Madowo akielezea sababu ambazo zilimpelekea kutofika nchini Tanzania kutoa ripoti kuhusiana na ukatili ama uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika nchini humo. Sasa Larry Madowo, kuna wengi ambao walikuwa wanamuuliza bana, kama ni machafuko nchini Kenya ama tukio lolote, wewe huo na ripoti, lakini wakati huu ni nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hujafika katika sehemu husika. Na ndio kwa maana Larry Madowo akaamua kutoa video akapeana maelezo ya sababu ambazo zimempelekea yeye kutotinga kuingia nchini Tanzania kufanya kile ambacho tunachokita ripoti kuhusu matokeo ya uchaguzi na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika nyuma ya pazia. Sasa mwanadada Mange Kimambi amepandisha video hii, inaonekana kuwa amefurahishwa na ile hali ya Larry Madowo kuchunguza matokeo ya uchaguzi nchini Tanzania na vilevile ukatili ambao wananchi walifanyiwa. Sasa Mange Kimambi baada ya kupandisha video hii ya Larry Madowo amemtag Larry Madowo na CNN akasema asante. Inaonekana kuwa ameridhia na ndio kwa maana ameamua kumpa fadhila, yani kumnyoshea mkono Larry Madowo na kumwambia asante sana. Mange Kimambi ni kama amefurahia ile hali ya Larry Madowo kuangazia machafuko ambayo yamekuwa yakifanyika nchini Tanzania. Sasa baada ya kupandisha video hii kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa wakijaribu kuongea kuhusu hii video ya mwanahabari kutoka nchini Kenya ambaye anawajibikia CNN ambaye anajulikana kama Larry Madowo.
Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Joe Joe anasema tunawapenda sana, akapiga makofi. Alafu Aisha Tate Boss anasema Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Twaha Mwaipaya anasema Millard Ayo hayupo rikizo, ila video ya mauaji anazipita wima. Alafu I am Shami anasema Samia akihukumiwa kunyongwa, mshahara wangu wote natoa sadaka kwa maskini. Larry Madowo, God bless you bro. Alafu Chimbo la Fashion anasema Mungu akuongezee baba. Peti Ali anasema ubarikiwe kaka mwandishi. Alafu Ben anasema Larry never disappoint. Anointed Favor akasema Mange, akaweka emoji ya makopa. Alafu Director Run anasema Sarafina, akanyosha mikono juu. Ed Mwariwa anasema Zanzibar sio wote, wengine tupo na nyie jamani. Alafu Hunchos Tize anasema asante, akanyosha mikono juu akaweka bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu Bacho Gold anasema Mange apewe tuzo na Nobel. Alafu huyo ndo mwandishi wetu, huyu anajulikana kama Mtakabiru Moja. Alafu Zuzuaziz ameweka emoji kadhaa za fire. Alafu Jeb Tize anasema Wakenya ni watu sana. Huyu anajulikana kama Joy Lin Adhiambo anasema ICC nasikia walirudishwa airport na ndege ama ndio porojo za mabloga. Allen Nduba akasema sante Madowo, akaweka bendera ya Jamhuri ya Demokrasia Kongo na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mponzi Godfrey akasema amina. Alafu Official Yam akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye amenyosha mkono juu. Nancy Mwachiso anasema Suluthu watching Larry Madowo with Sani Paku Ice. Alafu Mto Gwan 900 anasema safi sana kwa hiyo TZ tupo gerezani jamani. Alafu this is Brown God anasema short and clear, hatumtaki Samia and she's not a leader. Lavish Gain System anasema Larry Madowo verification juu ya location ni muhimu mno, sababu mamluki wataitumia hii chance ili kuharibu ripoti. Alafu Ajosi Anna anasema huyu ni untouchable, even Kenyan government inajua haiwezi jaribu kumguza. Sasa ni video ambazo Larry Madowo anasema kuwa watazifanyia uhakiki kuhakikisha kuwa ni video ambazo zimethibitishwa ya kuwa zimetoka nchini Tanzania, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika nyuma ya pazia, vikorombozo vingi kuhusiana na uchaguzi nchini Tanzania na vile vile uchafuzi ambao umefanyika, kwa maana kuna wale ambao wameuawa, wengine wamepotezwa, wengine pia wamepata majeraha kutokana na mtutu wa bunduki, na ni vitu ambavyo vilikuwa vinatekelezwa na jeshi la polisi nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumejaribu kufuatilia kwa karibu zaidi ndio angalau tupate kujua hali halisi, kwa maana hadi wakati huu serikali bado haijatoa idadi kamili ama taarifa kuhusiana na wale ambao waliuawa katika machafuko nchini Tanzania, idadi kamili na ni wakina nani, kwa maana kuna video kadha wa kadha ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha watu wapendwa wa wale ambao walifariki katika sehemu tofauti tofauti wakisafirisha miili wakipeleka mikoani kwa maziko. Kwa hiyo ni video ambazo zimewakosha wengi, wanaongelelea video kama hizi na kujaribu kuhoji vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Tanzania, kwa maana hapo mwanzoni serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iliweka wazi kusema kuwa majirani ama wageni ndio walileta vurugu nchini Tanzania, lakini wengi wanajiuliza inakuwaje mnasema ni wageni, lakini ukiangalia kwa undani unapata kama idadi kubwa ya Watanzania wameangamizwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia vyombo ama asasi za kiusalama. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare. Hii ni Swahili TV.
Ninafaa kuwa likizo huko Ujerumani, sifanyi kazi, lakini kwa siku tatu ama mbili zilizopita nimechukua wakati huo kuongea na Watanzania wengi. Wengi wamenitumia, mamia ya watu wamenitumia picha ama video wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Hata nimezungumza na wenzangu wanahabari wa Bongo ambao pia wana mengi ya kusema lakini hawawezi, na itachukua labda wiki ingine moja ama mbili, mimi na wenzangu Tukifanya kile tunaita verification, geolocation, tuhakikishe kwamba ripoti yetu ya CNN iko sahihi na dunia inajua kilichotendeka kwa ukweli. Asanteni sana kwa usaidizi wenu.